Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Miongoni mwa matukio ambayo yameshika vichwa vya habari vingi sana kuanzia siku ya Jumapili ni pamoja na tukio la kupigwa risasi Swalha, mwanadada ambaye amewasikitisha wengi sana. Na tukio hilo limetokea siku ya Jumamosi usiku na madai ikiwa ni wivu wa mapenzi. Swalha alipigwa risasi na mume wake na inavyodaiwa ni kwamba alipigwa risasi 7. Sasa watu tofauti tofauti imeonekana kusikitishwa sana na tukio hilo, na ikumbukwe baada ya Swalha kupigwa risasi na mume wake, mume wake alitokomea kusikojulikana na mwili wake umekuja kuokotwa siku ya jana ziwani Victoria, na ikionyesha na yeye alijiua kwa kujipiga risasi. Na jitihada za askari kutafuta pia silaha ambayo ilitumika kwa mauaji ya mke wake pamoja na yeye mwenyewe ilipatikana, na taratibu za kisheria nafikiri zinafuatiliwa kwa undani zaidi. Sasa watu tofauti tofauti imeonekana kusikitishwa sana na tukio hilo, ikiwemo H Baba ambaye dhahiri shahiri inaonekana kwamba alikuwa ni mtu wa karibu pia wa Swalha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video akiwa anafanyiwa makeup na Swalha, kwa sababu Swalha pia alikuwa ni makeup artist. So ameposti video alipokuwa akifanyiwa makeup enzi za uhai wa Swalha, na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka rest in peace Swalha, nitakukumbuka sana mama Ntintili wangu. Toka jana nalia tu, siamini kama hatupo pamoja. Napewa ubalozi wa Wasafi Bet, ukafurahi sana mshikaji wangu, mdogo wangu, kipenzi changu Amswalha. Kumbe ulikuwa unaniaga. Nimelia sana mama Ntintili, umeniliza sana, ila kazi ya Mola haina makosa, umetangulia, tupo nyuma yako. Rest in peace. H Baba kuishia hapo. Siku ya leo tena masaa kadhaa aliyopita ameposti video akiwa na Swalha wakifurahia jambo, then akaambatanishia na ujumbe ambao unasomeka rest in peace Swalha, sina cha kuongea, umetangulia, tupo nyuma yako mama Ntintili wangu, nitakumisi simu zako, sina kumfokea tena Swalha wangu, aya bana, kazi ya Mola. Then akaambatanishia na ujumbe ukionyesha muda ambao leo Swalha atafanyiwa maziko, yani ni leo saa 7. So ni miongoni mwa posti ambazo pia zimewagusa watu wengi, japokuwa kuna wengine wanatazama posti za H Baba kwa jicho lingine na kuona kama vile H Baba labda anatafuta kiki na vitu vingine kama hivyo. So maoni yako ni yapi? Unaweza kushare na mimi kwenye comment hapo, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.
Mambo mazuri, niko na Mama Tintili. Mambo yameiva huku, mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri, niko na Mama Tintili. Mambo yameiva huku, mambo ni mazuri.